Jata, wallahi jambo lilonkuta leo, leo kimemkuta kitu hasa.
Mm. Mhm. Mhm.
Kimemkuta kitu yani, nimeandaa pilau yangu nzuri ya kula daku.
Yani la kula daku eh?
Nakuja kukurupuka bwana, si saa 1 asubuhi.
Acha bwana.
Basi nilichokifanya nikafunga mapazia yote, watu wasinione na nsione mwanga, nkala daku huku nimefunga macho lale kwa saa 1 asubuhi shehe wangu.
Eh. Ehe. Ah.
Hii Ramadhani ngumu.
Yani unajua ustazi wangu Ramadhani kama hii ni swala ambalo la kulifanya linakuwa linaenda sawa sawa. Sasa mimi jana yule
Fatuma
Fatuma yule mtoto wa pale gengeni pale anauza uza genge pale. Mimi bwana shehe wangu msajili bwana ndugu yangu jela mimi nani kanichukulia nikakimbia ingia ndani taratibu mtu asituone.
aka
Nikapiga vitu vyangu, piga vitu vyangu, piga vitu vyangu, piga vitu vyangu safi, umeme ukakatika. TANESCO ukajua naua.
aka ila wewe bwana, wewe ni ibilisi laanatullahi wewe.
Sasa si vitu vya kawaida bwana, vitu sisi maustazi kujata sisi watu washenzi washenzi tu bwana.
Aka kweli kweli. Lakini unajua vipi? Mke wangu anajua ninaswali tarawehe zote toka Ramadhani imeanza. Mke wangu naenda tarawehe, mwenzako naenda kukunwa ndevu nzuri, hasa naenda kukunwa ndevu nzuri, naenda kuokoga maji ya geni jirani.
Wewe jao.
Hajui eliweje sasa ndo tarawehe yenyewe hii. Ukiingia zako saa 2 watoka zako saa 6 usiku.
Basi bwana shehe wangu mimi kupata kidogo mawaidha kidogo pale. Kwa hiyo shekhe wangu basi inshallah baadaye.
Wewe kujata uachi mambo yako, unaenda kupata mawaidha ndio unaenda kwa mabatilie kwenda kupata saa nini?
Useme kwa taratibu sasa shekhe wangu. Ramadhani ngumu hii, twende wote, mimi nakuja wenyewe mshezi mshezi bwana. Angalia kwanza watu nyuma tu.
Kweli? Nani atatuona basi?
Aisha Kiuno.
Niambie.
Mambo kwema, njoo basi kwa hapa.
Safi kwema. Niambie shehe, nakusikiliza.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuona. Ni jambo la kheri kabisa. Unajua Bi Aisha, tangia uhamie katika huu mtaa unafanya shughuli zako, unakwenda unarudi, lakini huwezi amini Bi Aisha, katika vitu ambavyo unafanya moyo wangu unatetereka, moyo wangu umepata mpasuko wa ardhi, umekuwa katika mtafaruku ambao baina ya kule Gaza na hii nchi nyingine hii, ndo kama mimi moyo wangu ulivyo. Kwa hiyo Bi Aisha, nisiongee sana, mimi nimekuelewa wewe.
Umenielewa vipi yani? Mbona sijakuelewa?
Bimana, nimekupenda.
Umenipenda mimi? Wewe si rafiki wa mume wangu wewe, ni shemeji yangu.
We nini bwana wewe nini kupenda mashemeji sunna hiyo. Hiyo sunna imeandikwa kabisa katika vitabu. Hiyo ni sunna kupenda mashemeji.
Yaani nilikuheshimu kama shehe, lakini mwisho wa siku yani nimekutoa thamani.
Unajua Bi Aisha, hii Idi inakuja.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unavyozungumza hivi fikiria kwamba kuna Idi. Mimi nina pesa hapa, nina pesa Bi Aisha.
kama kuna Idi, kwa hiyo kama pesa mpelekee mkeo na familia yako kapate kuilisha, kapate kutoka nao vizuri. Kwa hiyo nampenda sana mume wangu.
Bi Aisha juzi
Nampenda sana mume wangu kuliko chochote.
Bi Aisha, sikiliza basi.
Nisikilize nini?
Mbona kama unaongea kama unataka, kama wewe unataka.
Utanieleza nini kwa mfano? Nataka vitu gani? Mimi hata sikutaki.
Bi Aisha, mimi nina hela mimi.
Ovyo nyo.
Mimi nina hela, nilipokea mshahara Bi. Nimeshinda biko mimi.
Kwa hiyo ukishinda biko.
Jamani.
Ovyo.
Bi Aisha, kama unataka. Allahu Akbar. Watu wajaliona walijifanya piga piga sana na nikaswalisha mimi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bi Aisha, nisikwambie uongo Bi Aisha, wewe unatesa moyo wangu. Mimi ninashindwa kila nikienda kuswali dhuhuri, kila nikienda kusali alasiri, kila nikienda kuswali magharibi, alikadhalika inshai, lakini moyo wangu wote unakufikiria wewe, akili yangu yote ipo kwako Bi Aisha. Hebu angalia basi hapa hadharani watu wanatuona Bi Aisha.
Mtume.
Fanya kama refa mpira upute, mimi nakupenda wewe Bi Aisha.
Unanipenda mie?
Nakupenda.
Makubwa madogo na nafuu. Wewe si unajua mimi mke wa mtu au? Na mrafiki yako wewe ndo mume wangu mimi. Na unajua sasa mimi nimeolewa na pete ya ndoa. Leo yote utanitakaje mimi?
Nafahamu yote hayo umenieleza, ulishanielekeza na tukafahamishana kwamba wewe mke wa mtu na mumeo mimi rafiki yangu, lakini vitu vingine hivi vinatakiwa vifanyike katika mustakabali mzuri. Bi Aisha, mimi Bi Aisha bwana, nikubali bwana, nikubali tu kidogo tu, hakuna mtu anayejua, itabaki kwa siri.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa, nimekukubalia.
Acha bwana we kweli.
Ondoa hofu kwa jambo hilo, wala usijali. Yaani kuwa na amani tu. Ila mimi nilikuwa na shida.
Una shida?
Nilikuwa na shida, unipe hela kidogo. Kama itawezekana unipe hela kidogo, nina shida nayo.
Bi Aisha, nimekutongoza leo leo, una shida leo leo?
Ah, si unajua sikukuu zinakuja.
Oh.
Watoto nini, mambo kibao. Si umenipenda mimi?
Nimekupenda Bi Aisha.
Shati unigharamie.
Bi Aisha, mimi nimekupenda kweli. Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini unajua Bi Aisha, mimi sijatembea na cash. Kwa hiyo ninachokuomba, tutaonana bwana, mimi hilo swala lako nitaliweka sawa. Mimi najua nyinyi wakina mama mambo ya sikukuu, watoto nini wapendeze, na hivyo Bi Aisha ulivyokuwa mzuri lazima nikutafutie mshono mmoja unaitwa mabanda ya papa.
Wewe tena.
Ukiushona lazima ukae vizuri na huo mkia wako lazima uonekane.
Nicheke mie.
Hujarogwa Bi Aisha bwana.
Ninenepe.
Mashaallah.
Aro.
Basi Bi Aisha, mimi tutaonana chobingo. Cha msingi tu hapo niachie namba za simu.
Hamna shida basi. Usijali. Haya hapa kunipigia. Haya bye, una jioni njema.
Haya Bi Aisha.
Haya.
Bi Aisha mashallah. Hujasusa Bi Aisha. Hujarogwa wewe. Bi Aisha. Ah, mtoto kanasa wallahi. Kanasa huyu kaingia kingi. Ah, Bi Aisha. Asalamu alaykum bwana. Kwema huko. Unaendeleaje na hali? Ah, mashallah mtoto wewe. Hi, upo mtani kwangu hapo? Basi bwana Bi Aisha, mimi nakuja. Ila sasa cha kuzingatia Bi Aisha, ukiwa unashuka bondeni, hakikisha kabisa unatembea vizuri, watu wasikuone. Kuna jirani hapo bonge bonge, hakikisha asikuone, kwa sababu jirani bonge bonge mbea mbea sana, wanapenda sana kutuliza mambo ya watu. Kwa hiyo kaa vizuri kabisa Bi Aisha, mimi hapo nakuja, sichelewi. Ni neema hii. Aya Bi Aisha nakuja mamangu eh? Jamani wewe Bi Aisha, mashallah umeumbika mashallah. Aya nakuja. Sichelewi, sichelewi. Yaani hapa nachofanya nina mpango wa kuchukua ndege, sio ndege, boda boda ni wai. Nachukua boda boda kwa Mnyalo hapa nakuja. Aya. Aya. Jamani. Mbona zala mentali? Mungu ananipa majaribu na mwezi huu. Ah bwana, ipotelea pote mwezi kitu gani bwana? Kuna Septemba, kuna Disemba bwana, Disemba nyingine watu waziogopi, tunaogopa huu mwezi mmoja tu. Ah bwana, mimi hivyo hivyo tu. Sio mambo ya ajabu. Basi kwa hiyo Bi Aisha, basi wewe nenda bwana, mimi nashukuru bwana.
Haya, usijali.
Nashukuru maana sasa hivi maisha sasa hivi kulipa na kukopa. Kwa hiyo umenikopa na mimi umenilipa, tumelipana.
Unasema?
Bwana mimi nashukuru, nimeshakupa mzigo wako na mimi umenipa mzigo wangu wa kiroho, wa kinafsi, basi nashukuru Mungu.
Haya basi usijali, ila kuwa makini.
Ah, hajui mtu.
Mtunzie siri yangu.
Ah, hii siri yani mimi nina koromeo mbili. Koromeo moja lipo hapa, lingine lipo kisogoni huko. Simwambii mtu yoyote.
Haya sawa, mimi naenda.
Siri yangu mama.
Haya.
Bi Aisha mtamu wewe.
Bye.
Wallahi wallahi, mashallah mashallah, Bi Aisha mimi wewe. Jamani, watoto watamu, kumbe wake za watu watamu namna hii. Jamani, sioni. Ninja wake za watu watamu ya Rabbi. Ndugu yangu Makame, simu yako mimi imenishtua. Na mpaka nikasema hivi, kwa nini umenipigia simu saa 8 za usiku? Na nikajua kabisa hii simu aidha ya dili au nini, lakini kwa simu ile hiyo ni tatizo.
Mimi nimeshindwa kwenda katika mizunguko yangu masokoni. Nimeamua nije nikusikilize ndugu yangu. Haya, kulikoni?
Unajua bwana, mimi na wewe ni marafiki wa zamani hasa, ni zaidi ya ndugu.
Sawa sawa.
Na linapompata tatizo lazima nikwambie. Mimi bwana, shemeji yako ananitatiza saa, ananitatiza mpaka nashindwa kuelewa. Mke wangu amerudi ana abaya ya 220,000. Isitoshe ana baibui, isitoshe ana mitandio, ana viatu zile skuna zile za kunyanyukia za namna hii, zile skuna zile.
Si ndio zile wanavaa wasanii wakienda kwenye mambo yao nini na nini.
Ehe. Sasa mimi na ukiangalia hali yangu yenyewe unaona hivi hivi hivi. Uwezo usuna vile vitu kavitoa wapi? Vile vitu kavitoa wapi?
Kwa hiyo huo ndio wasiwasi wako.
Ana wasiwasi sasa.
Unajua Bwana Makame, hawa wanawake zetu hawa, na ndio maana wakaitwa hawa, wana mambo mengi. Na unaweza ukasema labda mkeo ukamfikiria katika hali tofauti, lakini kumbe mkeo amevunja vikoba ama alikuwa anacheza michezo, na ndio maana unamuona ameamua kukufanyia surprise. Labda alivunja vikoba akaamua kupata hela zake, akaamua kufanya surprise mumewe. Sasa shehe wangu, kwa hali yako ilivyokuwa sasa hivi hapa, kumpa wewe 200,000 300,000 ulikuwa hauna. Mkeo kaamua kukusaidia shehe wangu Makame, kukustiri. Kwa nini unashindwa kuelewa? Sawa, naongea na kunjia sura, lakini lazima ujue ukweli. Mkeo hawezi eti akafanya mambo mengine tofauti unavyozania wewe, tofauti na hivyo unavyozania wewe. Lakini ukweli mkeo, kwa macho yangu, kwa ushuhuda wangu, mkeo amevunja vikoba, na ndio maana kaamua kukustiri, kununua yeye, kwa sababu wewe uwezo hauna.
Kwanza mimi mke wangu na abaya mviereje? Tangu lini hasa mimi mke wangu akavaa abaya? Tangu namjua mimi mke wangu hajawahi kuvaa abaya. Ile abaya kaenda kaitoa wapi? Awe, unajua mimi naona kama vile kuna mtu ananisaidia ati. Kuna mtu ananisaidia wallahi, vile kuna mtu ananisaidia. Na nkinjua nitafika kumpa busha saizi yake, nampa nshipa sasa.
King'amuzi hicho.
Namvukia maji naenda kwetu Pemba. Na wewe unasema wewe shahidi. We mwanaume na vikoba wapi na wapi? Na vikoba vya kina mama na wewe mke una.
Sasa hivyo vitu si vipo tu, unapita pita mimi shemeji na sometime namuonaga kwenye harakati zake za huku na huku na nini na nini, wakina mama wenzake wanakuwa wengi wengi pale, wanakaa vikundi, wanapiga stories za hapa na pale, wanagawana hela na nini, mambo yanaenda safi kabisa.
Hivyo unavyomtetea unajua ninaposema nini na wewe? Au na wewe unashiriki?
Nashiriki nini?
Unashiriki kwenye kusaidia kumtafutia mabwana.
Mimi?
Ehe.
Mimi?
Unamtetea sasa.
Makame unanikosea. Makame unanikosea. Kama hatua hiyo inafika kwamba eti unanihukumu mimi kwamba namtafutia wanaume, mimi Makame? Yule mwanamke una mdani gani? Si una miaka 10 na umeishi naye? Kwa nini mimi? Makame unanikosea bwana. Hiyo sio heshima bwana. Alafu haya mambo ya uvu yako mimi najua tangia kitambo hicho tunasoma. Wewe ulikuwa na wivu. Nakumbuka wewe ulishawahi kumtamani mwalimu yule mwalimu wa shule nani, yule mwalimu wa Kiswahili ulimtamani wewe. Ushanifahamu vizuri mpaka ukamwekea kioo chini. Ushanifahamu, unaenda kuokota cheki, kumbe unamchungulia. Mambo yako ya wivu. Sasa hayo mambo sio mazuri Makame. Yule mkeo
Sasa unsikilize uzuri, sasa unsikilize uzuri. Nitafika kumpa mtu mshipa wa saizi yake. Nampa mtu mshipa wa saizi yake. Na nkivuka maji mimi nikaenda kwetu nitafanya kurujuani, aloona, alosikia, aloshiriki, aloambiwa, yani hata alowahi kuona kichochoroni asiniletee taarifa.
bwana, hilo swala wewe usilifanye kwa sababu utapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu na ni vibaya na kumuhisi mtu vibaya. Wewe umesoma dini Makame.
Wewe huna cha kunishauri. Huna cha kunishauri, mie nenda bwana.
Makame ndio wanaume bwana.
Mie nenda.
Ndio wanaume ndugu yangu bwana.
Yaani kama ndo hivi bora hata mapenzi yenyewe yeshe yaende kwao.
Usifanye hivyo bwana, ndo mkeo huyo, mvumilie.
Mie Mpemba.
Sawa Mpemba, sasa mimi niseme mimi nifanyaje sasa?
Mie Mpemba. Mkivuka kwetu maji mie.
Sawa, mimi wewe Mpemba.
Kama yaani mwanamke mwenyewe nitamwacha kama vipi, bora mapenzi yeshe.
Haya sawa, wewe Mpemba nenda.
Mie Mpemba sasa.
Umekuja kutaka ushauri, kubali ushauri. Mambo ya kumsomea mtu kurukurujuani, kurukurujuani ya nini? Ya nini sasa? Kurukurujuani?
Bi Aisha, kiukweli mimi katika wanawake zangu wote wewe ndo mwanamke pekee ambaye uliukonga moyo wangu.
Kweli?
Wallahi katika hilo mimi siwezi nikajificha. Yaani Bi Aisha kiukweli mimi nikikutazama wewe, mimi moyo wangu wote unaupalangua palangua wallahi.
Usiniambie.
Yani mtoto mashallah, yani Bi Aisha umeumbika. Yani tu ndo hivyo umevaa tu ile juba, lakini wallahi mtoto unamkia wewe.
Kweli shehe jamani.
Vipi lakini nyumbani kwa kwema?
Wema, sijui nyie huko familia yenu wote wazima?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Bi Aisha, haya mambo tu yanatokea. Unajua nilikuwa nakufuatilia, unaingia huku unatokea kule, mara uingie chochoroni, mara hivi tunapishana pishana, tunagombana gombana. Basi ile ilikuwa ni moja ya raha, moja starehe. Moja starehe Bi Aisha. Yaani Bi Aisha kwa kweli wewe mwanamke ambaye unanipa mimi vitu ambavyo navitaka.
Kweli?
Yaani nalizika kabisa. Yaani mimi Ustazi Kujata wakati mwingine hata nikiwa madrasa, wakati mwingine nashindwa kuwafundisha watu eti Alif, nafundisha watu Aisha.
Mazito.
Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Ninja, nilikuwa namfundisha Aisha. Kumbe nakosea bwana, sema Alif, nasema Aisha. Ndio mamangu.
Niambie.
Vipi lakini bwana?
Yupo tu, yani simuelewelewi, mambo yake mengi, anijali, anitunzi, anitamizia haja zangu ninazotaka.
Ase.
Yaani nashukuru kweli Mungu, yani sijui ulikuwa wapi tangia mwanzo.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Yaani wewe unanikosha moyo wangu.
Astaghfirullah.
Unanifikisha yani.
Allahu Akbar.
Yaani nashukuru sana. Unanipa mapenzi yote.
Ya.
Yule alikuwa ananibanabana tu, lakini wewe unanipa mapenzi yote, nashukuru. Yaani natamani hata ningekujua mapema.
Unajua bwana Bi Aisha, sisi bwana Ustazi Kujata tulikuwa tunatafuta nafasi kama hizo. Kama ni wake za watu kama hivi hapo hamhudumiwi. Sisi ni Ustazi Kujata tulikuwa tukae wapi ili mradi mpate kustirika ya Rabbi. Umeona sasa umestirika mamangu. Sasa hivi mtoto mashallah nini unapendeza.
Ndio. Kweli?
Mtoto upo kwibi. Allahu Akbar. Sasa Bi Aisha, mimi niseme kwamba tuache maisha yetu yaende kuwa mazuri.
Eti. Nini, mbona una wasiwasi?
Nini vipi?
Yule si shemeji tu wa kawaida. Mbona si najua mimi shemeji yako, kwani humjui yule?
Namjua sasa hawezi kuleta noma.
Hawezi kuleta noma, kwani hapa tumefanyaje? Hapa si tunapiga story tu za kawaida au?
Asije kuleta noma mwanangu mtaani mambo yakanuka.
Hamna, una wasiwasi, tuachana naye. Tuendelee kupiga story.
Bi Aisha, wewe hatari bwana.
Ndio hivyo.
Yaani Bi Aisha wewe unaifunga kuanzia ile mambo hadharani, hii majukumu BBT hapa kwa Koba mpaka kule bomba la maji kote unaifunga wewe.
Toba mtume.
Sasa wewe ni hatari hiyo. Mpaka kwa mnyalo yote ile unaikamata ile.
Mimi naona kawaida tu.
Kawaida wapi bwana, mambo yako hatari Bi Aisha bwana.
Kweli?
Bi Aisha mwenzako mimi kuna mali ukinigusa tu lazima nitoe siri zangu za ndani. Na ile mahali na ile mahali ile bwana, usiruhusu napenda penda sana kunigusa, mara nitalopoka vitu ambavyo havipo.
Kweli?
Basi mama, hapa mambo shakuwa jao. Sababu ule mjinga kapita ule, mimi bado nafsi yangu inamsisiki. Basi kama vipi baadaye mimi nitakucheki tuonane mahali fulani hivi tujue tuna set vipi mipango na Ustaz Kujata.
Hamna shida.
Au sio? Basi poa mamangu.
Basi usisahau kunipigia simu.
Allahu akbar. Mtoto wewe. Allah. Mtoto huyu. Mtoto namkia, mtoto mashallah, mtoto kaumbika. Mtoto ana watu wazima washanielewa. Jamani.
Mashariki, kusini, miguu yafanya chekecheo chekecheo, waenda wapi?
Kwanza salamu.
Asalamu alaykum. Kaifa hali?
Wa alaikum salam. Bi khair walillahi alhamdu. Wewe ndo unaenda hovyo. Kwanza nikudakia hapo, haulai haulai haueleweki. Huku waenda huku warudi, huku waenda huku warudi. Wewe waenda cha kwa ntanzima wewe nkuku.
Mimi kukaa na jambo siwezi, bwana Makame, lazima nikufikishie barabara, kwa sababu we ni shehe mkubwa. Nikiangalia we shehe uenda kuiji we shehe unafanya mambo mazuri hapa mtaani kwetu, we shehe uko vizuri, kasoro hayo mavazi, lakini hiyo ni shida nyingine, tuachane nayo. E bwana, siku moja natoka zangu madrasa nda zangu nyumbani, napita uchochoroni hamade namuona nkeo na Ustazi Kujata Na kwa position ile. Bwana mkeo antafunwa. Antafunwa sa.
Msikilize uzuri sasa, msikilize uzuri. Kuja hata mimi rafiki yangu, hata yule mwanamke ndo aliyekwenda kumposea na yeye ndo akanisaidia mimi nikaweza kufanya ile ndoa nikamuoa yule mwanamke miaka hiyo. Kwa hiyo kuja hata kukaa na yule mwanamke, wale marafiki tu wanajua na tunashemejie.
Oh.
Sasa usikilize uzuri. Wewe hujawahi kutandikwa mikwaju, hujawahi kupigwa wewe kwa kuingilia mambo ya watu.
Mie.
Weye ukome umbea weye. Kijana jiangalia sasa.
Hata aibu uona kufikishia. Bwana sikiliza nikwambie. Mimi ninakufikishia habari nzito nzito hasa, ukae makini bwana, watafuniwa.
Hata wewe mwenyewe pia watafunwa. Hata wewe mwenyewe pia watafunwa tena, nitakutia mikwaju, nitafanya kutia makwaju.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shemeji kweli? Kweli shemeji?
Mtume. Kweli ya nini?
Ah, shemeji wakosea, shemeji wewe sio kubanishwa vichochoroni, ukapigwa mabusu tele. Shemeji wakosea na mwezi huu shemeji kweli.
Mtume. Jamani.
Wafanywa kunyonya. Sasa mimi nakuona watakabisha haya, watakabisha nini?
We, hamna kitu kama hicho. Mimi yule ustazi tulikuwa tunakaa, tunaongea, tunapiga stori moja mbili tatu.
Watakabisha nini weje?
Nataka nianze kujifunza madrasa. Tulikuwa tunaongea kawaida tu.
Ehe. Ehe.
Nashangaa unasema tulikuwa tunapigana mabusu, sisi tunaongea, sisi tunafanya vitu gani? Hivyo sio kweli unavyoongea hivyo.
Shemeji weye wafanya ufirauni.
Hamna kitu kama hicho. Tena muogope Mungu wako wewe.
Wewe wafanya ufirauni, wafanya uchafu, ama hasa nikikutazama wewe ufanani kabisa na yule mtu mfupi akija akijua.
Hamna kitu kama hicho.
Yule mtu mfupi akija akijua hasa yule.
Akijua nini?
Wewe wamuonea yule.
Hamna kitu kama hicho.
Wamuona mfupi avaa maguo kuchanika chanika, lakini yule ndo mumeo.
Ndio mume wangu, nimefanyaje?
Shemeji badilika.
Nimebadilika, nimefanyaje? Nimekuwa blue au?
Dunia enda wapi? Ama hasa twaoa wanawake twaweka ndani, lakini watufanyia vigisu, mambo ya hajabu.
Mambo ya ajabu yapi? Yapi mambo ya ajabu?
Kwa hili mi lazima niseme ukweli,
Umwambie ukweli kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nakaa tunaongea, tunapiga stori kawaida.
la nikabaroho hasa lazima niseme ukweli nimfikishie.
Halafu
Wansikia, wansikiliza uzuri. Wewe umesema akufundisha sijui Qur'ani sijui nini, mumeo hawezi kukufundisha
ndio madrasa, mume wangu yeye yuko busy na mambo yake. Yule ni ustazi mkubwa.
madrasa uchochoroni.
Ndio nakwambia aje tulikuwa tunapiga stori tunasalimiana.
Mami, basi sawa. Wewe nenda shemeji. Wewe wasema mimi mbea.
Ndio wewe mbea.
Mimi mbea.
Ehe.
Mimi naenda kusema sasa.
Kaseme nakwambiaje, kaseme na mume wangu aweze kusikiliza kwa sababu anipenda sana.
Tena namfuata yule bwana namwambia. Akupenda eh? Kwa akupenda ndo amfanyie mambo ya Firauni.
Anipenda sana. Ndio nakwambiaje, hawezi kusikiliza hata kidogo.
Wewe wadanganywa na 200 300. Wewe wadanganywa na 200 300 vya bwana Ustazi Kujata.
Hamna kitu chochote. Wala hamna chochote. Wewe kama unaenda kusema kaseme, afu uone mimi na wewe nani zaidi.
Astaghfirullah, astaghfirullah ya Rabbi.
Uache kukaa kwa mume wako, kwa mke wako, kupiga stori, kukaa kuongea vitu vingine.
Ah, nasemaje? Mimi naenda kusema haiwezekani wewe afanye mambo gani haya bwana shemeji bwana.
Hamna kitu kama hicho. Jamani.
Kama mtu wewe kichochoroni aliwadenda kwa 3,000 kweli.
Niambie mbebi.
Safi, vipi hali?
Salama.
Wema.
Kwema.
Unaendeleaje na hali?
Bwana, maana nikasema huko ndani joto, ni bora tukae hapa tuzungumze, walau tunaweza tukaelewana kidogo, maana mileto si unajua tena.
Ndio.
Al-Ustaz Kujata nipo
Sasa mimi nimekuja hapa kwa jambo hili moja.
moja na sio mawili.
Nataka nikushirikishe.
Unajua baby, sisi watu tushakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kushirikishana katika majambo yoyote ni jambo la lazima. Lolote lile, liwe baya liwe zuri, lazima nishirikishe, na mimi lazima nilitatue kama Al-Ustaz Kujata, kama mtu wako ambaye ninayekupenda mimi, wewe Bi Aisha, Lazima unishirikishe. Kwa hiyo karibu katika hali ya namna yoyote, na kuahidi sintokutupa, sintokutupa.
Kweli? Haya.
Mwenyezi Mungu shahidi katika hili, sintokutupa Bi Aisha. Yaani wewe nishirikishe, kila kitu kitenda mambo fresh, kitenda maana scooby-doo scooby-doo, yani kitenda fresh squid yani.
Sawa, haina shida. Hamna shida.
Niambie Bi Aisha, shida nini?
Wewe bwana, mimi nimekuja hapa. Kilicholeta hapa, mimi bwana nina ujauzito wako.
Sijui umenielewa?
Awe.
Eh?
Wewe.
Niangalie kwanza. Sijui umenielewa?
Eh?
Nina ujauzito wako.
Ujauzito.
Eh?
Kwa lugha nyingine mimba.
Mimba.
Sasa kwenye mimba hapo nimeielewa. Sasa sisi tupo hawa, kuna mimi na mumeo Makame. Sasa umethibitisha vipi kama mimi ya kwangu?
Ni ya kwako tulipokuwa tunafanya mapenzi. Tuko wote. Ulikuwa ulijui hilo?
Ndo siku moja tu, ndo siku moja.
Siku moja tulikuwa tunakutana sisi, siku moja tulikuwa tunakutana siku zote.
Hata kama
Wewe si nikwambia mimi wangu mimi hatukutani kimwili sasa hivi tuna kama wiki kama 2, 3, 4 hatukutani kimwili.
Ah.
Kwa hiyo nilipokuja kwako imenasa imeingia mimi na mimba yako.
Awe we. Ah. Bi Aisha. Ah, mimi nakumbuka mara ya mwisho kwenda hospitali kupima, daktari aliniambia mimi na matatizo ya uzazi.
Mzazi
Sasa hiyo mimba imeingiaje?
Ndio imeingia.
Mimba ya kimalaika? Mimba imeingiaje? Mimi ni swala silikubali.
Hii mimba ni ya kwako.
Mimi hiyo mimba sio ya kwangu.
Nakwambiaje? Hii mimba kataa ukubali, lakini hii mimba ujauzito ni wa kwako.
Aha. Mimi kwa mimi nimekutia mimba.
Umenitia mimba ndio? Na ujauzito wako hapa nilipo.
We dada vipi bwana? Kwa mimi kwa mimi mambo mimba.
Vipi eh?
Sikiliza bwana nikwambie Bi Aisha, sawa? Mimi alusazi kujata. Sifa yangu kubwa ninatembea na mwanamke lakini sitii mimba.
Utii mimba eh?
Sina uwezo kutia mimba.
Sasa nakwambiaje?
Wewe hiyo mimba umeipata wapi?
Nakwambiaje? Nakwambia hivi, nisikilize kwa makini hivyo. Hii mimba ni ya kwako na ujauzito kwa lugha nyingine ni wa kwako.
Hiyo mimba ni ya mumeo, sio ya kwangu mimi.
Ni ya mumeo eh? Ni mume wangu eh? Basi sawa.
Sio kwangu mimi.
Tutaonyeshana. Kama hii ya mume wangu sawa, haina shida, lakini hii mimba ni ya kwako.
Wewe sikiliza bwana. Sikiliza bwana, usilete mikosi. Nuksi sasa hivi sizitaki.
Usilete mikosi eh?
Masuala ya mimba mimi kwanza umri wangu huu na miaka 40 sina hata mtoto.
Eh.
Wewe mtoto unaletea mimi, wewe unaniambia mimi una mimba.
Ndio huyu sasa amekuja sasa hivi.
Mimba gani ya nuksi hiyo? Hiyo mimba ya panya au?
Nuksi eh?
Mimba itakuwa ya panya hiyo.
Ulipokuwa unakuja unanisifia mara Bi Aisha wewe mzuri, sijui wewe sijui mtamu, wewe sijui uko vizuri, sijui tukifanya tendo, yani tunaweza kusafiri hapa mpaka Morogoro, mambo hayaishi. Ulikuwa unaona hayo uyaoni eh?
Ah, mashallah we mtamu. Katika swala la utamu mashallah. Siwezi nikaficha bwana Bi Aisha, we mtamu. Tena marhaba, yani mtamu kama sukari, kama asali.
Sasa hivi nakwambia.
Yani marhaba.
Ndio nakwambiaje?
Fintashru mahbub.
Ndio nakwambiaje usijifanye baba kidevu kama ngazi ya uda hapa. Hii mimba ni ya kwako.
Ndiyo. Nakwambiaje, mimba sio ya kwangu. Mimba sio ya kwangu. Mpelekee mwenye mimba. Mimba sio ya kwangu.
Nimpeleke mwenye mimba. Akati ndio wewe nilokufuata hapa.
Mpelekee mwenye mimba.
Nimetoka kwangu, nimenyanyua miguu yangu kutoka kwangu nimekuja huku kukuletea hii mimba. Mimba ni ya kwako. Na mimi chizi au?
Oya, sikiliza Bi Aisha, usiletee noma.
Mimi chizi.
Usiletee noma.
Nikuletee noma.
Usiletee noma.
Nikuletee noma.
Mtaani hapa watu kinaweza kikanuka, afu mwisho wa siku mimi nikaonekana jao sasa kujata.
Kinuke, bora kinuke, lakini mimba ni ya kwako.
Oya, jichenge mwanangu.
Sijichengi.
Tembea na ukali.
Siondoke. Mpaka unipe jibu hili linaeleweka, jibu hili.
Oya, tembea na Yesu.
Jibu hili linaeleweka, jibu moja nalitaka hapa.
Jibu gani? Jibu gani?
Ndio nakwambia nataka unipe jibu hili linaeleweka, jibu moja. Hii mimba umeikubali umeikataa?
Jibu gani? Mimba nimeikataa na mimba sio ya kwangu. Tembea na Yesu.
Mimba ya kwako.
Oya, kahubiri mbele kule.
Tutaonyeshana.
Jichenge. Shamba nini wewe?
Tutaonyeshana.
Mimba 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 mimba.
Na nitakuja mpaka kwa mkeo.
Toka bwana, mke wangu kitu gani bwana?
Nitakuja mpaka kwa mkeo.
We nenda bwana, popote nenda bwana. Kwani kitu gani bwana?
Wewe chekesha chekesha kama chizi ameona jana jipya.
Nani katuona mimi na wewe? Nani kaniona mimi na wewe tukiingia hata ghetto, hata guest, wala tukiingia hata BK nani?
Nakwambia hivi.
Shuwaini moja. Mimba mimba. Mimi sina uwezo wa kutia mimba unakuja kuni. Afu ujue, oh, hivi vidada vya bongo bwana hivi. Vikikosa marejesho, vikikosa hela madera, ndo vinaanza oh, mara mimba ili mradi mimi nipagawe sio nini. Wewe sipagawi na mimba, mimi sipagawi na mimba. Nakumbuka kuna kidemu kimoja kinakaa karakata pale. Chembamba kilinipaga mimba ya mchongo. Tangia siku hiyo nilipokikataa mimba kikatoa, na mimi mpaka leo ndo nikawa chanzo cha mimi kuto kutia mimba wanawake. Ninja naijua hilo swala. Shenzi. Toka hapa. Sirudi tena.
Shoga yangu, mimi hapa nimekuja. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Mimi mwenzio mjamzito.
Hey, kwa naitwa mama mdogo tena.
Mimi mjamzito na hii mimba ndugu yangu sio ya mume wangu.
Hey, usiniambie.
Ya mwanaume wa nje. Sijui unanielewa kwanza ninachokwambia shoga yangu?
Hapo sijakuelewa mwanaume wa nje kivipi?
Yaani mwanaume wa nje danga.
Huyo danga nani kwanza?
Shoga yangu we acha tu. Yaani kuja hapa tu kwanza unishauri bwana. Uniambie, maana nimetumia dawa zote. Haitoki.
Utafanyaje?
Yaani hata sielewi nafanyaje hapa nilipo. Ndio nimekuja shoga yangu unipe ushauri nifanyaje? Na hata mume wangu tena akijua tena hapa sijui itakuwaje tena sura yangu sijui nitaiweka wapi mimi. Yaani sielewi Bibi Aisha sura yangu mimi nitaiweka wapi. Kwa hiyo shoga yangu nimekuja hapa ili mradi uniambie nifanyaje. Maana dawa zote nimetumia, sio na kienyeji, sijui madawa gani, nimezunguka kote shoga yangu. Haitoki.
Sasa hapo sikiza dadangu, nikushauri kitu. We mtoto wa mjini usipoe kama mtoto wa vijijini shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Mimba mimba. Sikiliza. Kitanda akizai haramu hata siku hii,
Hata siku moja.
hata siku moja.
Nalijua hili shoga yangu.
Kwa hiyo hapo cha msingi bibie wewe, hiyo mimba iache kama ilivyo, ukijifungua huyo baba tato atojaje tukusema mtoto mbona si hivi si hivi, hapana, kitanda akizai haramu.
Wewe usiniambie. Sasa kwa mfano akija kukua kuwa tena ndio hivyo tena sura ya mtu mwingine nafikiri atanionaje?
Ndio hivyo. Na
Nitafukuzwa mimi nitakuwa kama kichaa, nitazunguka, yani nitazunguka kwa yani dunia nzima. Maana pale ndo nimefika tena sina pa kwenda.
huyo bwana alokupa mimba nakupenda akupende.
Huyo tena ndo hivyo kama hivyo, yani ana mambo yake tu, yani hata ajali kuhusu mimba la nini. Yani ana mambo yake na kwanza mtu mwenyewe mwenye familia yake. Kwa hiyo hata ajali chochote.
Wewe naye
Hapa nimevurugwa wewe.
mke wa mtu kitulize, unatulia kina sie.
Nimevurugwa hatari, nimevurugwa hatari. Hamna tena ndo hivyo tena, si unajua tena tamaa. Unaonyesha visenti visenti nini?
Yaani hapo hata uniangalie usoni unavyoona aibu.
Ndo hivyo. Sasa nafikiri unafanyaje?
Habari ndio hiyo, hiyo mimba usiitoe, mtoto akizaliwa wa mume wako. Kwisha habari.
We kujata we. Awe kujata.
Ah!
Una haraka kama unaenda kuzika.
Ah, shehe wangu bwana.
Eh?
Bwana.
Au umepata mwaliko iftari mahali? Eh?
Mambo tena ya kuwai wa salamu kwema.
Asalamu alaykum. Kwema kama hujafuturu shemeji yao huyu tayari kashaandaa vitu.
Si unajua tena mambo fulani hivi, kuna mwaliko fulani wa futari nimeupata, kwa hiyo ile kitonga si unajua na wai shehe wangu.
Ah, we mambo yako nakujua wewe.
Ah, upo na shemeji?
Msaleko.
Ah, wa alaikum salam. Ah, shemeji. Unajua bwana, unajua nyie mkitembea kama ndege wapenda nao. Unajua ile zamani nyinyi ndege wapenda nao mko pamoja na nini, kwa mnapendeza yani ile fresh kabisa kwa mno msitaki na hapa baraka kabisa mnakuwa fresh kabisa yani.
Ah, wewe ushaanza maneno yako kujata, ukianza utaanza kumsifia mke wangu sasa hivi hapa ninakujua uzuri sasa.
Ah?
Eh, kama unataka iftari una njaa, twende kwangu iftari ipo. Ila kama hutaki iftari, ah, mimi na shemeji yetu tuaenda.
Ah, oh, ah, kumbe kuna futari, sikiza wanangu. Oya. Kumbe kuna futari huku na huku na huku. Ah, huku hivi.
Hauna na maneno mengi bwana.
Mbona sikuelewi?
Ah, samahani sister,
Bila samani.
ila ningependa kuongea hata dakika 5 kwa sababu yani ni mara kadhaa nakuona unapita pita hapa, ila leo nikasema sio mbaya tukazungumza, tukaanza tukafahamiana. Mimi kwa majina naitwa Kani, sijui mwenzangu anaitwa nani.
Mimi naitwa Aisha.
Nilijua tu yani kwa uzuri lazima utakuwa kama sio Mariam Aisha, kumbe Aisha kweli. Sasa mimi nisiwe muongo na wala sitaki kuzunguka zunguka sana, yani hata sijui nisemeje, maana hata kigumizi kinanilia. Ila by the way tu mimi nimetoka kukuelewa sana, kwa sababu ni mtoto mzuri, na macho mazuri, mrembo. Alafu isitoshe nataka mtu kama mimi, kijana fulani ambaye enda kutoa katika stress zako ambazo unazipitia, maybe changamoto mbili tatu. Sasa kwa nini tusiendeshe mahusiano ambayo kabisa unajua kabisa kwa na manufaa?
Samahani kaka yangu, labda tu nikwambie. Mimi kwa sasa hivi sihitaji mchumba wala sihitaji mahusiano yoyote. Kwa sababu nishapitia changamoto nyingi huko nyuma. Kwa hiyo kwa sasa hivi sihitaji kabisa habari za mahusiano wala sihitaji mchumba wa aina yoyote. Nimeamua tu kuwa single peke yangu, yaani sihitaji chochote yani. Kwa hiyo samahani kwa hilo.
Sawa, unachokizungumza, lakini tambua si ni binadamu.
Alafu tambua kila mtu ana vikwazo vingi ambavyo anavyopitia. Tunaishi kutokana na makosa yetu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kama ulipitia vikwazo nyuma ni yao, sio mimi. Hem, kinaangalia vizuri mpaka chini dada. Mimi nakupa stress. Hem, fungua moyo wako bana, please nakuomba.
Sio kunipa stress. Ila yani kwa sasa hivi mwenye binafsi moyoni mwangu, yani sihitaji habari ya mahusiano. Yaani mahusiano katika maisha yangu mimi siyahitaji. Yaani mahusiano siyahitaji wala sihitaji kuwa na mpenzi. Kwa hiyo samahani kwa hilo.
Sawa, anyway. Sasa hutaki mahusiano. Mimi ndo nilishakupenda, unanisaidiaje mtu ambaye nateseka na hisia zangu juu yako? Na sio mara moja. Yaani ni mara kadhaa unapita hapa mimi nakuangalia tunasema yaani hii imekuwa kama bahati tu.
Hivi kaka, nikuulize swali. Ulipozunguka zunguka kwako kote huko, ulipohangaika hangaika kwako kote huko, hivi hujaona wasichana mpaka mimi? Mbona wasichana wapo wazuri kibao? Tena wenye sura zao, wenye rangi zao. Unaweza ukawatafuta ukawapata. Mbona wako wengi tu?
Sawa.
Mimi sihitaji mahusiano na mtu yoyote. Yaani nahitaji kuwa single, nahitaji kuwa peke yangu.
Bibi Aisha, sikize kwa makini. Mapenzi ni hisia. Ingekuwa mapenzi kwamba ni wasichana wote, basi tungeenda hata Kariakoo tukatongoza wasichana wote, ila moyo wangu tambua, mapenzi ni hisia. Moyo wangu umetoka kukupenda wewe, sio mwanamke mwingine. Eh? Alafu pia mpaka hebu fikiria mpaka nimepata nafasi kusimamisha ni Mungu. Basi sikia, kama utojali wewe, mimi nitajitoa marafiki tu. Vitu vingine vitazungumzika mdogo mdogo. Kama utojali, please nakuomba.
Marafiki wa kivipi?
Mama, mbona unaweka swala ugumu? Umesema uhusiano hayataki. Nataka tu marafiki hata kuchati tu wewe, tukujuliana taarifa. Mimi furaha yangu ni kukuona tunaongea na wewe tu kipenzi. Please nakuomba usiniangushe mama. Please.
Yaani unataka namba tena? Ah, nigawie namba yako.
Sasa mimi nichukue ongea kwa sababu najua utasinicheki yako.
Nitakucheki wewe, nigawie ya kwako.
Kwa hiyo andika 06 98 76 60 24.
Sawa.
Sasa kwa hiyo wewe umesema ukae mbali na
Mimi naenda. Sikai mbali na hapa, nakaa mtaa wa pili hapa.
ila Aisha mzuri sana.
Asante, nashukuru.
Ila usisahau kunifikiria mama.
Usijali, mimi ngoja acha niende. Haya basi baadaye.
Mtoto mzuri kabisa yule. Alafu ananichomolia. Mimi sijapendeza nini? Kweli nikaoge.
Bi Aisha mzima lakini.
Niambie. Mzima za kwako.
Ah, mashallah. Kwa kweli Bi Aisha, mimi bila kukuona moyo wangu wote unapeperuka ya Rabbi.
Usiniambie ya kweli hayo.
Oh, ya kweli. Unajua Bi Aisha, yote hayo yaliyotokea na nini, mimi mimba nimeikubali.
Kweli?
Naona bwana, na nachotaka ila sasa tumtoroke yule bwana. Twende mbali kabisa huko tukaishi tukalee kiumbe chetu.
Sasa wapi tunaenda?
Ah, sehemu zipo nyingi, mimi kuna hela nimepata na nini. Kwa hiyo Bi Aisha alimimi au Ustaz Kujata, naona bora tukaende mbali kabisa tumtoroke. Unajua kukaa na mtu ambaye ana mambo mambo kama hivi inakuwa sio vizuri Bi Aisha, eh?
Haya sawa, haina shida.
Tutamtoroka bwana, achana naye yule chizi.
Sasa akija kujua vipi?
La haula wala quwata. Kujata nilikuwa ninakutetea weye. Hizi habari za wewe kutoka na mke wangu nimezipata muda mrefu hivyo. Hizi habari ninazifahamu uzuri. Astaghfirullah.
Lakini shekhe wangu Makame, mimi nilikuwa namuelekeza masuala ya kupika iftari na nini.
Akuelekezana kupika futari hapa. Zero distance. Astaghfirullah, Kujata nilikuwa ninakutetea wewe ila Kujata mie ninakwenda. Na huyu mwanamke ninakuachia litakukuta jambo Kujata. Wewe niache, ninakuachia mke wewe. Kujata litakukuta jambo. Wewe utaona wewe. Wewe utajuta wewe Kujata, Kujata utajuta wewe.
Oe, nenda kwa mmeo, nenda kwa mmeo, toka. Nenda kwa mmeo, nenda kwa mmeo.
Kwa hiyo ulikuwa unaniambia, ulikuwa unanidanganya, si ndio?
Wewe tembea na ukali bwana, usitaki kunichanganya.
Sasa nitembee mtu mwenye kashanikataa mume wangu, niende wapi?
Nisikilize, mfuate huyo huyo mpemba mwenzako ushaletea noma kwa ndugu yangu. Kwanza nyinyi wanawake wabaya sana nyie. Nyinyi wanawake wabaya sana.
Kwa sababu nyewe ndio sababisha mpaka mimi nimemkosea ndugu yangu. Tembea na ukali, tembea na Yesu. Toka, tembea na Yesu. Nenda, haleluya. Jini atoke. Wewe haupo sawa kabisa. Kimaombezi lazima nikuombee, haupo sawa. Wewe una shetani la ngono. Toka. Ushangomesha na ndugu yangu. Na nishapurunda hapa. Sasa hapa nakimbilia wapi? Na bwana amesema anaenda Pemba. Bwana ipotelea pote. Tukutana huko kwa mbele ya safari.